Msikilizaji anasema, mimi kazi yangu ni kinyozi na hunyoa watu ndevu na huwakata nywele kwa design kama panki. Je, itakuwa nafanya dhambi? Jawabu ya mwenye ilmu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza uovu na amekataza kukhalifu amri zake Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile amekataza kusaidia wengine kufanya uovu au kukhalifu amri zake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa watu wananyoa ndevu, wewe ukiwanyoa tayari umeshashiriki pamoja nao katika uovu na katika kosa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, na saidianeni katika wema na uchamungu, msisaidiane katika makosa au uovu na kufanya uadui. Kwa hivyo hutakiwi kama ni kinyozi kuwanyoa watu ndevu, wala hutakiwi kuwakata nywele, kuwanyoa baadhi ya sehemu ukaacha nyingine, ikiwa ni panki kama unavyoitwa au vinginevyo, kwa sababu hilo vile vile limekatazwa. Mtu anatakiwa kama ananyoa anyoe zote, asinyoe baadhi ya kichwa akabakisha pengine, kwa namna hizo ambazo zinajulikana hivi sasa. Kwa hivyo ikiwa wewe utawafanyia watu hayo ambayo ni makosa kisheria, itakuwa na wewe bila shaka unabeba mzigo wako wa dhambi. Wallahu a'lam.